Baba, katika jina la Yesu, Mungu mkuu, Mungu ambaye hauchunguziki kwa namna yoyote ile, na ukuu wako ni wa ajabu sana. Tunakushukuru kwa yote ambayo unayafanya katikati ya maisha yetu, lakini nakushukuru zaidi kwa ajili ya vile ambavyo umeona vema kutuchagua sisi katika wingi wa watu walioko duniani. Imagine mimi Dennis, umeniita kwa jina langu na umenifanya nikutumikie. Yaani hukuangalia fedha, hukuangalia umaarufu, hukuangalia elimu, ukanichagua katika wale wachache. Kama neno lako lisemavyo, si ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliyewachagua. Kwa hiyo kumbe Mungu, mimi umenichagua, yani mimi umenichagua. Kwa hiyo mimi ni wa kwako, umenifanya kuwa wa kwako. Sikuangalia, sijui ni vigezo gani ambavyo umeangalia, lakini nashangaa kwamba na mimi umenichagua tayari. Kwa hiyo mimi ni wa kwako, I'm all yours. What a surprise. Yaani naweza nikazuga, nikajifanya kwa namna yoyote ile kwamba mimi si chochote, mimi si chochote, nikajishushia heshima mimi mwenyewe na kujidharau, lakini kumbe mbele zako umenichagua. Yani hii si ni ajabu kweli? Ukoo wangu haukuwa sababu, historia yangu haikuwa sababu, background yangu haikuwa sababu, lakini umechagua ukanifanya niwe mtumishi wako, ukanifanya niwe wa kwako, na ukanipa zawadi ya Roho Mtakatifu. Asante kwa ajili ya hilo. Na sisi ambao tuko hapa pia umetuchagua, na ndio maana tuko hapa leo. Juzi tulikuwa wengine, leo tena tuko na wengine, wengine hawapo. Sisi ambao tupo umetuchagua leo tuwepo. Hii ni kuonyesha kabisa kwamba una malengo na sisi. Na kwa sababu una malengo na sisi, na sisi tunapaswa sasa kuendelea kubaki na wewe ili tuone malengo yako yakitimia kwenye maisha yetu. Baba, katika jina la Yesu, kwa muda huu mchache ambao nitakuwa naongea na watoto wako hawa, naamini kipo kitu ambacho Mungu amekiandaa cha kutubadilishia maisha. Utatufundisha na utasema na sisi, na kuna namna utatuvusha mahali, na kuna kiu unaipanda ndani yetu. Tunaenda kukushuhudia kwa namna nyingine tena. Kwako Bwana yote yanawezekana. Asante kunipenda, asante kutupenda. Kama kuna zawadi utatupatia sisi watumishi wako kwa sasa, hasa wa kizazi hiki, ni kutubadilisha ufahamu wetu tulio nao, utufanye tuone thamani ya wokovu kwenye maisha yetu. Tujitazame vile ambavyo unatutazama wewe, tujihesabu vile ambavyo Mungu anatuhesabu wewe. Hii ni zawadi kubwa sana. Tofauti na hapo, tutaendelea kuwa watu wa kawaida tu kwenye maisha na tutashindwa kufanya vitu vikubwa, kwa sababu tutakuwa tunajua na sisi ni wale wale wa kawaida ambao jamii inatuchukulia. Kumbe sisi ni wa zaidi ya hivyo. Kuna wakati tunajitazama kwa muonekano wa nje, hatuna fedha, hatuna elimu ya kutosha, tunajipimia na tunaishia hapo. Kumbe Mungu wewe unaenda zaidi ya hapo, wala kwako hivyo sio vitu vya kuangalia. Kumbe hata sio sababu ya kuangalia. Kumbe unapoamua kutembea na mtu, huangalie elimu, background, huangalie historia yake, huangalie kipato chake, unamchukua tu na unaanza kutembea naye. Baba, mimi naamini kuna mahali unatupeleka. Tuko hapa sasa, tunataka kuzungumza na wewe. Tuhudumie, tubadilishe maisha, tubadilishe mtazamo, tufanye tujue undani wetu sisi wenyewe. Imagine we can be living a life without knowing ourselves. We can spend many years on earth here and die in empty without discovering who we really are. We are anointed and powerful. We have the authority. But check the life that we are living. It's normal life like any other out there. While we are so powerful and anointed, we can do mighty things and change situations. But yet we don't know ourselves, Lord. Help us to know ourselves. Help us to understand the investment that God you have invested in us. There is a lot of treasures in us, Lord. It's only that we can know, we have not yet come to understand. Imagine we are the only creature that God you have resembled yourself with. There is lion out there, giraffe, leopard, elephant, but you have never resembled yourself with those. Rather, you chose to resemble yourself with us. Let us make a man like ourselves. Let us create a man of our image.
Imagine, God, how you have created it so powerful. But we have not come to understand yet. That's why we live the normal life. But here now we pray, you help us to know who we really are so that we can live the life that resembles you in the name of Jesus. Forgive us, Lord, whenever we have done a mistake. We pray that you keep shaping us so that one day we'll be perfect, living the life that God resembles you. And we know it is possible. May the blood of Jesus washes all our sins and make us whole again, so that we can be able to stand before you and have conversation in a way of building our intimacy with you, Christ Jesus. I pray in the name of Jesus. Amen.